Mimi Salum Hamisi Kalli, mkuu wa wilaya ya Kigoma. Kwanza kabisa nawapongeza wananchi ninaowaongoza kwa namna ambavyo tunakwenda kumaliza mwaka 2023 tukiwa na utulivu mkubwa, amani kubwa. Wananchi wanafanya maendeleo yao vizuri sana kwa shughuli za mtu mmoja mmoja na wale ambao wako kwenye taasisi binafsi na taasisi za umma na watumishi wa umma kwa ujumla. Naomba niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya 2024, mwaka ambao uwe wenye mafanikio katika wilaya ya Kigoma kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa wananchi kwenye ukoo, kwenye familia zetu, kwenye taasisi binafsi na kwenye taasisi za umma na serikali kwa ujumla katika eneo la wilaya yetu ya Kigoma na maeneo yetu kwa ujumla. Lakini pia niwatakie kila laheri tunapokwenda kusherehekea, tusherehekee vizuri na familia zetu, baba, mama, watoto, wajukuu, babu, bibi. Basi iwe ni sehemu ya faraja kukutana kwa pamoja ili tuweze kusherehekea tukiwa tunatafakari tulikotoka, tulipo na tunapoendelea huko mbele ya safari, kwa maana ya mwaka 2024. Lakini niwatakie kila laheri pia tusherehekee kwa amani na utulivu wale watakaobahatika kwenda kwenye kumbi za starehe, wale watakaobahatika kwenda kanisani, basi misikitini kuwe na maombi yenye faraja, maombi ya mshikamano, kuliombea taifa letu amani na mshikamano, upendo, uzalendo, lakini pia na kuombea mafanikio haya ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuyafanya katika taifa letu. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwaombea watumishi wa umma, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wote na serikali yake kwa ujumla. Lakini hata hayo pia, maeneo ambayo watu watapata nafasi ya kuingia kwenye kumbi za miziki, basi miziki yetu hiyo ni ya staha. Pale mlipo nyinyi mnufaike na huo mziki. Wale wasiostahili kupata mziki, basi isiwe karaha kwenye maeneo ambayo wananchi wapo. Na waomba sana amani na utulivu, na sisi tumejipanga, mimi mkuu wa wilaya na timu yangu yote tumejipanga vizuri. Tutahakikisha wananchi mnasherehekea vizuri Krismasi na mwaka mpya. Tutahakikisha nyinyi wenyewe na mali zenu zikiwa salama na utulivu. Basi yoyote anayekuja Kigoma aje kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii ya Krismasi vizuri na mwaka mpya vizuri. Isiwe ni mtu anayekuja kwa ajili ya kufanya vurugu kwa wengine na kuja kuleta taharuki kwa wengine. Sisi tumejipanga na imani na wafanyabiashara wote wa Kigoma, lakini pia na watumishi wa umma. Nina imani wafanyabiashara nilionao, tunazo hoteli za kutosha, mtalala, mtafanya shughuli zenu vizuri. Nina imani kwamba sehemu za vyakula ziko salama, mtakula vyakula vya kisasa vilivyoko hapa vizuri. Tumejipanga kuwahudumia kila mwananchi atakayekuja katika wilaya ya Kigoma, awe ametoka Burundi, awe ametoka Kongo, awe ametoka Zambia, awe ametoka Rwanda na nchi nyingine yoyote, ili mradi amefuata utaratibu wa sheria na kanuni za kuingia katika nchi yetu, atapata huduma vizuri, ataenjoy. Hata akitaka kuja kuwekeza Kigoma, aje awekeze kwa kufuata taratibu na kanuni vizuri, kwa sababu tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Hii Krismasi iwe ni neema kwa wananchi wa Kigoma, na mwaka mpya 2024 uwe ni neema kwa wananchi wa Kigoma, bila kujali dini zetu, makabila yetu, vyeo vyetu, rangi yetu. Basi sisi sote ni wana Kigoma, tunaoijenga Kigoma. Kigoma ni yetu sote, tushirikiane kuijenga, tushirikiane kuipambania, iwe ni Kigoma ya wenye umoja, wenye utulivu. Mahali tulipo sisi ni wamoja, wana Kigoma wote.